Ndugu zangu Waislamu, kisa cha Nabii Musa alayhi salam kuzaliwa kwake kinaonyesha jinsi gani ambavyo watu walikuwa na dhana njema kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Firaun kama inavyosimuliwa katika Qur'an, alioteshwa ndoto ya kuzaliwa watoto katika Banu Israil ambaye atakuja kuchukua kupindua utawala wake. Akaamrisha kila mtoto wa kiume anayezaliwa achinjwe. Mama yake Musa alipojifungua kumzaa Musa alayhi salam, anajua kwamba zitapita taftishi na mtoto atakamatwa na atachinjwa. Ikamuingia hofu, lakini kwa sababu Allah alikuwa na mpango na Musa alayhi salam, akamletea mama Musa wahi wa ndoto kama kuota kwamba kama utaogopa, fa in khifti alayhi faalqihi fil yam, ukimwogopea mtoto wako dhidi ya Firaun na kuuawa na Firaun, basi mtupe baharini, wala takhafi wala tahzani, wala usiogope wala usiwe na huzuni. Inna radduhu ilaiki wajailuhu minal mursalin, tutamrudisha huyo mtoto kwako na tutamfanya atakuwa miongoni mwa mitume. Na Mwenyezi Mungu akamwelekeza kabisa, akamwambia tengeneza jeneza zuri kabisa, tabut, tumtie mtoto ndani ya jeneza lile, piga misumari sehemu zote mpaka juu, alafu nenda kamtupe majini. Kwa sababu trust ya huyu mama kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ilikuwa ni kubwa, akaamua kufanya hivyo kama alivyoagizwa na Mwenyezi Mungu. Roho yake inatetemeka, anataka kupiga kelele awaambie watu nimejifungua, anashindwa, lakini ikabidi achukue trust ya Mwenyezi Mungu, amtie mtoto katika jeneza, amfunike, ampeleke majini, amtumbukize. Dada yake Musa hakuridhika, akawa anatembea nyuma pembezoni mwa mto kuliangalia jeneza la mdogo wake mpaka likafika kwa Firaun. Mke wa Firaun akaliokota, wakalifungua, wakakuta kuna mtoto, wakampenda, wakasema tutamchukua kuwa ni mtoto wetu, wakamweka katika sehemu nzuri, wakatafuta mayaya wa thamani kubwa, wamama wa kunyonyesha. Kila mama anayekuja mtoto anakataa titi lile, lakini dada alikuwa akifuatilia kila hatua ya mdogo wake mpaka akawaambia, jamani, mimi namjua mama mmoja ambaye ananyonyesha, huo titi lake alikataliwi na mtoto yote. Akamrudisha yule mtoto kwa mama yake Ummi Musa. Kwa hiyo mama sasa akawa anamnyonyesha mtoto wake na analipwa na fedha na analetewa na kila aina ya vyakula kutoka katika nyumba ya Firaun, kwa sababu anafanya kazi ya kunyonyesha bila kujua kwamba anamnyonyesha mtoto wake. Hapa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, anamkumbusha Ummi Musa kwamba tumetimiza ahadi yetu. Faradadnahu ila ummihi, tukamrejesha Musa kwa mama yake, kai taqarru ainuha, ili jicho lake liweze kutulia, wala tahzan, wala siendelee kuhuzunika, walitalama anna wa'da Allahi haqqun, na aelewe kwamba ahadi ya Mwenyezi Mungu ni ya haki, walakinna aktharahum la ya'lamun, lakini wengi hawaelewi kwamba ahadi ya Mwenyezi Mungu ni ya haki.